Kwa hivyo mzazi akiingilia kati, mwanangu si mbaya, tia ndani. Akija mwanasiasa, mtoe huyu kura yangu, tia ndani. Akija shekhe na bishop kumwombea atolewe, tia ndani. Hata kama ana kilemba kinshuka huku au msalaba kwa magotini, lakini hata mtu wa vipanga, tia ndani. Twataka wasihurumiwe kabisa. Kwanza kule Kwale wamezuka juzi, na nampongeza nani OCPD wa Kwale for the job well done. Twataka OCPD wengine na OCS wawe kama ule OCPD wa Kwale.
Vijana vimeibuka katika pwani. Je, ushauri wako kwa wazazi na kwa hao vijana?
Vipindi vya
Vikundi juvenile gangs.
Mapanga tu mapanga, vijana mapanga mapanga.
vijana wa mapanga tumesema wasihurumiwe hata kidogo. Kama wewe ni kijana umeamua kukata watu mapanga, tunawashauri polisi msiwapige risasi, washike, peleka shimo la tewa,
Reform huko.
msiwahurumie kabisa. Na mzazi atakayepatikana amtetea pia tuendani, na mwanasiasa atakayeonekana mtu wa jela pia yeye tuendani. Mambo ya kutafuta kura kwa kutetea vijana wakorofi wa kushika mapanga kuua watu hatutaki. Kwa hivyo mzazi akiingilia kati, mwanangu si mbaya, tia ndani. Akija mwanasiasa, mtoe huyu kura yangu, tia ndani. Akija shekhe na bishop kumwombea atolewe, tia ndani. Hata kama ana kilemba kinshuka huku au msalaba kwa magotini, lakini hata mtu wa vipanga, tia ndani. Twataka wasihurumiwe kabisa. Kwanza kule Kwale wamezuka juzi, na nampongeza nani OCPD wa Kwale for the job well done. Twataka OCPD wengine na OCS wawe kama ule OCPD wa Kwale. Tunampongeza ule mzee na tunamwombea Mungu. Kamateni vijana wote, kamata kabisa, weka ndani ili nchi iwe na usalama wa kutosha. Yeah.
Bishop ongezee kuhusu usalama mmoja, Bishop mmoja ongelee pia.
Na mambo ya abduction yamezidi, watu kutekwa nyara. Wageni wakija watekwa nyara, wananchi watekwa nyara. Twataka hili jambo likomeshwe. Vile sasa Mheshimiwa Raila na Ruto wako pamoja, wakae pamoja inshallah. Vile mko Mageshi ni mzuri na DPP ni mzuri, wakae pamoja inshallah, wakomeshe utekaji nyara Kenya. Umetuchokesha na umetusinya.
Asanteni sana. Hasa jambo la usalama ni jambo zito sana. Mimi nahusikana na usalama katika Nyali sub-county, lakini tuna matatizo ambayo yamezuka sasa Mombasa, hata kufikia watu kuweza kwenda kuvamia watalii. Hii imevuka mipaka ya kawaida. Swali langu kubwa najiuliza, wakienda kuvamia watalii hata kufanya kile wanafanya, huwa wale watu wa usalama wako wapi? Askari wetu huwa wako wapi? Tunasubiri lifanyike lipi ndio sasa kuonekane usalama umedorora? Sasa mimi ombi langu ni kwamba ikiwa itawezekana, kama vile Sheikh amesema, kusiwe na shoot to kill, lakini kuna hali moja ya kwamba eti mtu ameshikwa, ameshika kipanga, kisha kuna ngojewa mtu atoe ushahidi kwamba yeye ni mkora. Sasa mtu aliyeshika kipanga na ushahidi uko wapi? Kama anapanga, si ushahidi ni panga lake? Sisi tunasema wakiwashika wakiwa wameshikwa na vipanga, hakuna haja ya ushahidi kutoka kotini, ni kuingizwa ndani mara moja na wacha wakafyekefyeke huko, kwa sababu inaonekana pia wenyewe wanataka kuwa huko. Nataka pia kukashifu sana sisi wazazi, mimi ni mmoja wao. Hivi hawa watoto wanatoka manyumbani kwetu na mambo ya watoto hawa tunayajua vizuri. Shida ni kwamba wazazi wetu wengi wamekaa nyumbani, wanaletewa vitu na hawataki kujua vimetoka wapi. Wamkuta mtoto na simu ya 100,000 na hutaki kujua imetoka wapi. Wakuta mtoto amejivalia nguo nzuri, hutaki kujua zimetoka wapi, na mtoto hafanyi kazi. Ni vizuri tukiwa wazazi tuwajibike na tusaidie watoto wetu kuwa na nidhamu ya kimaisha, kwa sababu tukiwa tutaendelea hivi, hata wale wazazi wanaowaachilia kizazi chao kinaisha. Maana hao wakiwekwa ndani ama wakipigwa risasi, hakuna tena kizazi ambacho unaweza kukitegemea. Kwa hivyo tafadhali sana Wazazi wenzangu, tunza watoto wako, elewa movement ya mtoto wako, elewa marafiki wa mtoto wako ni akina nani na urafiki wao msingi wake ni upi. Ukifanya hivyo, tutakuwa na nchi nzuri, utakuwa na watu wazuri. Nashangaa kama wale watalii juzi walikuja walivamiwa, sijui kama kutakuja wengine. Na hii ripoti lazima ifike kila mahali, maana maovu hutembea sana kuliko mazuri. Kwa hivyo naomba tafadhali tudumishe amani katika usalama katika mkoa wetu, katika region hii na katika vitongoji vyake vyote, na tutakuwa na nchi nzuri. Asanteni.
Mimi nitashangaa kama usalama unazorota. Usalama unahitajika zaidi kwa sababu hata katika kuabudu msikitini, kanisani, ni lazima kuwe kuna usalama. Kama kuna taharuki, hamwezi kutulia na mukaabudu. Kitu ambacho mimi ninasema ni kwamba hawa vijana wenye kutoa mapanga na kuhangaisha wananchi, ni haki kabisa washughulikiwe vilivyo. Narudia kusema ni washughulikiwe vilivyo bila msamaha wala bila kubembelezana. Lakini shangao langu ni kwamba wanaohitaji kusimamia usalama zaidi ni askari wetu, majeshi. Hawa askari nataka kuwaonya kwamba wengine wamefika kiwango ambacho hawafanyi hiyo kazi yao iliyowapeleka pale, sababu wameshikwa vijana wameenda pale, mtu akienda na pesa wanaachiliwa. Sasa akijua kwamba pesa ikitembea anaachiliwa, huyo ataendelea. Kwa hivyo lazima usalama usimamiwe na mzazi, askari na raia wote, ndio usalama ukamilike. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.